Au katika maamiliano na kuamiliana kwetu, tunaamiliana kivipi katika kupendana au katika kufanyiana haki na uadilifu? Je, katika miamala yetu sisi Waislamu tunasaidia kujenga ile dhana tulioambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali kwenye Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala muwe kitu kimoja wala msifarikiane. Ni himizo na ni amri kwamba tuwe kitu kimoja. Tunaifahamu vipi sisi aya hii ya kwamba tuwe kitu kimoja? Nini maana sisi tuwe kitu kimoja? Lakini pia tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umati wenu huu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma mmoja. Huu umoja, umma mmoja, hasa huu umoja ni kitu gani na nini tunatakiwa sisi tufanye ili kuthibitisha haya tunayoambiwa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na kamba ya Allah, tusifarikiane, na kwamba sisi ni umma mmoja, ni kitu kimoja. Maana hasa nini tunatakiwa tufanye ama nini tunatakiwa tusifanye au tusifanyiane. Lakini pia tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake mbalimbali akituambia, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, la yuslimuhu wala yakhdhuluhu, yani hatakiwi Muislamu kwa kumfanyia Muislamu mwenzake au ndugu yake kumfikisha, ikiwa mathala anatakiwa na adui ukampeleka kwa adui ili adui amwadhibu ama amtese au pengine hata amuue, wala yakhdhuluhu, wala hamfanyii khiana. Haya ni mafundisho makubwa sana ambayo sisi tuko nayo ikiwa tutakuwa ni wenye kuyafanyia kazi. Lakini kwa mtazamo wa haraka haraka, sote nafikiri tutakubaliana au mtakubaliana na mimi ya kwamba umma wa Kiislamu globally, duniani kote, au tukiangalia umma wa Kiislamu hapa nchini kwetu, tutakubaliana kwamba tumejiweka mbali sisi na mafundisho au na matakwa ya kuwa kitu kimoja ama kuwa na mshikamano au kuwa tunapendeleana kheri au kuwa tunaamiliana kwa haki na kwa uadilifu. Na hizi ndizo zinazotupelekea tukaona kwamba umati wetu ni umma ambao umekatika au umepasuka au umekaa vipande vipande au pameingia miongoni mwetu na kati yetu chuki fulani na kuchukiana au na kuhusudiana, kiasi kwamba tumekuwa hatupendani au hatupendeleani kheri. Na hili limefungua milango mikubwa sana na mipana kwa watu wa nje na kwa ambao ni maadui wa umma huu kuweza kuingia na kufanya yale wanayotaka. Unaweza mkachukulia mifano katika nchi mbalimbali za Waislamu duniani mkaona haya ninayokusudia kuyaelezea. Lakini nimechagua mimi kuzungumza maudhui hii kwa sababu katika majuma mawili yaliyopita, yani wiki iliyopita na wiki kabla ya hapo, nilikuwa na khutba mbili nilizozitoa sehemu mbalimbali, lakini zenye maudhui moja. Khutba ya kwanza nilitoa Mombasa, ya pili nikaitoa Nairobi hapa. Hizo mbili nilizungumzia maudhui moja, na maudhui yenyewe ilikuwa ni maudhui ya mfumo wa Kiislamu katika suala la haki na uadilifu, the Islamic system on justice and the judiciary system, the perfect one. Nikatoa mfano namna haki inavyosimamiwa katika sheria ya Kiislamu, dini ya Kiislamu na dola ya Kiislamu, na nikapiga mfano wa tukio lililotokea wakati wa Sayyidina Ali bin Abi Talib akiwa Amirul Mu'minin, ambapo alikuwa amepotelewa na nguo yake. Alipoipata hiyo nguo ilikuwa iko mikononi mwa Yahudi, na alipokwenda kuidai Yahudi akakataa, akasema hapana, hii nguo sio yako, ni yangu mimi. Sayyidina Ali bin Abi Talib, licha ya uwezo mkubwa aliokuwa nao kama Amiri al-Mu'minin, mtawala mkubwa kabisa, alikuwa akitawala nusu ya dunia, alikuwa anamiliki jeshi kubwa sana na maaskari na system zote za dola ziko mikononi mwake, lakini hakutumia nguvu zake zozote hizo alizokuwa nazo, wala hakutumia mabavu. Alichokifanya, alikwenda kwa kadhi. Kadhi manake judge.
Ambaye alikuwa anaitwa Shuraih. Na nikisema kadhi msifahamu kadhi kwa maana ya kadhi tunayotumia sisi hapa Kenya katika siku hizi za baada ya uhuru, yani kadhi anasimamia mambo matatu: ndoa, nikaha, talaka na mirathi. Kadhi ni neno la Kiarabu likimaanisha judge kwa neno la Kizungu, in full consequences and in full practice. Ndivyo ilivyokuwa katika Islamic civilization, katika ustaarabu wa Kiislamu. Kwa hivyo Kadhi Shuraih alikuwa na hukumu, yani alikuwa anatoa kadhaa yake katika masala yote yanayohusu jamii, yakiwemo masala ya ki civil, masala ya kijinai ambayo ni criminal, masala ya mizozo au migogoro ya ardhi na masala ya mivutano katika familia na mengineyo mbalimbali. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikwenda kwa Kadhi Shuraih kwa ajili ya kushtaki kwamba nimepotelewa na nguo yangu na nimeikuta iko kwa fulani Myahudi. Kisa ni kirefu na leo sikusudii kuzungumzia kisa hiki, lakini leo nakusudia kuzungumzia matokeo baada ya khutba mbili hizi nilizozitoa. Ndio nimepanga maudhui ya leo ambayo ninaizungumzia hapa. Kwa ufupi, kisa hiki cha Sayyidina Ali bin Abi Talib ni kwamba badala ya kutumia nguvu na mabavu ambayo ni nguvu alizokuwa nazo, mtawala alikuwa anatawala nusu ya dunia, ni takriban nchi zaidi ya 60 leo ndio ilikuwa maeneo ya utawala wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Alikwenda kwa kadhi, alikwenda kwa Judge Shuraih kupeleka malalamishi yake, na alipofika Kadhi Shuraih anainuka katika sehemu yake, kwa sababu anamwona Amirul Mu'minin, mtawala mkubwa ameingia, na kumwambia, kumkaribisha, ya Amirul Mu'minin, marhaban ya Amirul Mu'minin. Sayyidina Ali bin Abi Talib akiwa mlangoni kule anaingia, anamwambia Kadhi Shuraih na kumwashiria kwamba ibqa makanaka, baki mahali ulipo wewe, wala usiinuke wala usisimame wala usinisimamie. Na akamwambia na wala usiniite leo hapa mimi kama Amirul Mu'minin. Mimi leo sikuja kama Amirul Mu'minin, mimi leo nimekuja hapa kama mlalamishi. Niite Ali bin Abi Talib hapa leo mimi, na usiniweke hapo unapokaa wewe, niweke wanapokaa wanaokuja kulalamika kwenye koti yako hii. Al-Qadhi Shuraih akamwambia Ali bin Abi Talib, marhaban ya Ali bin Abi Talib. Akamkaribisha sehemu wanapokaa wale ambao wanaitwa plaintiff, yani wanao complainant, wale ambao ni walalamishi au walalamikaji au wanaokuja kuleta kesi. Kawekwa kwenye kizimba chake pale, na akatoa kesi yake kwamba mimi nilipotelewa na nguo na nimekutwa kwa Myahudi. Ni yupi Myahudi? Ashaletwa, amewekwa sehemu yake, ndio huyo hapa. Qadhi Shuraih anamuuliza Myahudi kwamba wewe uko nayo hiyo nguo? Akaionyesha nguo, ndio hii hapa. Akamba hii nguo ni Ali bin Abi Talib. Yahudi akasema hapana, nguo hii sio yake, ni yangu mimi, mbele ya Qadhi. Ali bin Abi Talib akamwambia Qadhi kwamba nguo hiyo aliyoshika ndio hiyo yangu mimi, lakini yeye anasema ni yake. Bila shaka Qadhi Shuraih hawezi kumwamini Ali bin Abi Talib katika mazingira ya courtroom, ndani ya chumba cha mahakama, licha kwamba yeye ni Amir Mu'minin, licha kwamba yeye ni mkweli kabisa, licha kwamba yeye ni katika mubashirina bil janna, licha kwamba yeye ni katika al-khulafa ar-rashidun ambao tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamane na sunna zao. Lakini Qadhi Shuraih anasimamia haki, anatetea uadilifu. Hii ndio justice system in Islam, na huu ndio urithi wetu sisi katika Islamic civilization tangu wakati huo tumeletewa mpaka sasa. Qadhi Shuraih alimtaka tu Sayyidina Ali bin Abi Talib athibitishe kama ile nguo ni yake kwa kuleta ushahidi wowote au shahidi yoyote. Ali bin Abi Talib akasema, naam, mimi niko na shahidi atakayethibitisha kwamba hii nguo ni yangu. Yuko wapi? Yuko nje hapo. Akaingizwa, kumbe iliingizwa ilikuwa ni mtoto wake Al-Hasan bin Ali. Al-Hasan bin Ali ile nguo yeye ndio alionunua na yeye ndio aliyomzawadia baba yake, anaifahamu vizuri sana. Lakini alipoingia Hasan bin Ali, Al-Qadhi Shuraih anamjua bila shaka yote, lakini kwa mantiq and for the record anauliza pale katika chumba chake cha mahakama, anamwambia jitambulishe, wewe ni nani hapa? Anasema mimi ni Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Suala la pili, kadhi anamuuliza Al-Hasan, uhusiano wako wewe na Ali ibn Abi Talib ni upi? Akasema huyu atakuwa ni babangu. Qadhi Shuraih moja kwa moja anasema katika mahakama hii hatukubali sisi ushahidi wa mwana kwa baba yake. Kwa hivyo Una ushahidi mwingine? Huyu tumemkataa hapa sasa. Ali bin Abi Talib akasema sina shahidi mwingine, huyu ndiye alikuwa shahidi wangu wa pekee. Qadhi Shuraih akamgeukia yule Myahudi mwenye hiyo nguo, akamwambia hiyo nguo ni yako? Akasema mimi ni yangu. Qadhi akamtaka Yahudi ale kiapo kwamba hiyo nguo ni yake au alete ushahidi. Bila shaka Yahudi hana ushahidi, lakini yeye kwake kula kiapo kwake si tatizo. Nipe tu viapo unavyotaka ni vile nitavila tu basi. Sema nataka niseme nini? Niseme wallahi billahi tallahi hii nguo ni yangu mimi. Akala kiapo hicho. Na Qadhi Shuraih amefanya yote aliyofanya kwa kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kudaiana haki, anasema albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Ushahidi unatakiwa utolewe na mlalamikaji anayeleta kesi, atoe ushahidi wa kitu chake. Ikishindikana, anayedaiwa anatakiwa kula kiapo. Qadhi Shuraih ametekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Ali bin Abi Talib, Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu wa anhum ajma'in. Kesi ikawa dismissed, wakaondoka, nguo ikabaki mikononi mwa Yahudi. Wakishatoka sasa, Yahudi akamfuata Ali bin Abi Talib, ya Amir al-Mu'minin, akamwambia hii nguo ni yako wewe, na mimi najua kwamba ni yako. Ali bin Abi Talib akamwambia, sasa ulitakiwa useme haya tulipokuwa pale chumbani, chumba cha mahakama, chemba pale, mbona pale umenyamaza, umesema kinyume kabisa? Yahudi akamwambia, nilitaka kuiona mimi system, yani justice system yenu nyinyi Waislamu iko vipi na inafika wapi? Wewe najua ni Amirul Mu'minin, unatawala nusu ya dunia, ulikuwa una haki ya kutumia askari wako kuja kuchukua hii nguo, na ulikuja nyumbani kwangu mimi nikakukatalia. Umeleta kesi yako kwenye mahakama kama mtu wa kawaida, na shahidi ulimleta ambaye ni mwanao, jaji amemkataa na umeridhika. Hukumu ikatolewa kwamba nguo si yako wewe, ni yangu mimi, kwa kula kiapo tu, kiapo ambacho mimi mwenyewe hata sikiamini, lakini ukaridhika. Ama kwa hakika mimi nimekubali kwamba system yenu ya uadilifu ni system ya haki kabisa, na hii ni sehemu ya dini yenu ambayo ni dini ya haki. Yahudi pale pale akapiga shahada na akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo sisi tunajivunia. Ni kisa hiki kimepatikana katika tarikhi ya Uislamu, katika ustaarabu wetu wa Kiislamu, na tunatumia mpaka leo hii. Ndivyo tunavyotakiwa sisi tuwe, tusimamie haki, tusimamie uadilifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika mambo kama haya, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, aya ambayo inasomwa kila siku ya Ijumaa na makhatibu wote duniani nzima, miaka yote na karne zote hizo. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, addu al-amanati ila ahliha. Mafundisho yetu ni mengi sana yanayotuelekeza sisi katika kusimamia swala hili la haki na la uadilifu. Na haki na uadilifu ndio nguzo ya maisha yenye amani na furaha na mshikamano katika jamii yoyote. Where there's justice, there's peace. Amani itapatikana. Huu ni mukhtasar wa khutba ambayo nimeitoa kama nilivyosema katika majuma mawili. Khutba ni hii, lakini nimetoa sehemu mbili tofauti. Sasa reaction niliyoipata ndio sehemu ya khutba yangu ya leo hii. Kwa kuwa sitaki kwenda kutaja majina moja kwa moja, lengo si kutaka kutaja jina lolote, lengo ni kuangalia tatizo liko wapi, gonjwa liko wapi, tuangalie namna ya kutatua na kutibu ugonjwa kama hili. Nilipokuwa sehemu moja katika sehemu mbili hizi nilizozitaja bila kuainisha hivi sasa, baada ya khutba nilifuatwa na Muislamu mmoja akiwa amehuzunika sana na kusema kwamba khutba ilikuwa mzuri na hayo maelezo kwa hakika yanatupa matumaini makubwa sana kwamba tunamiliki system iliyokuwa mzuri kabisa, lakini maalasaf, kwa masikitiko makubwa, mimi huyo bwana ananieleza, nilikuwa na kesi yangu ya mirathi ikaenda kwa kadhi, lakini kuna watu katika familia yangu mimi, huyo bwana anasema, walitumia njia Za kulia na za kushoto, nafikiri mnanifahamu. Akamwendea huyo kadhi na kadhi akatoa hukumu in favor ya wale watu badala ya kusimamia haki. Yaani kwa lugha nyingine ni kama kwamba hata makadhi wetu pia hali zao sio nzuri hivi sasa, sio kwa mujibu wa hicho kisa ulichokitoa cha Sayyidina Ali bin Abi Talib na Kadhi Shuraih, na akanitolea na ushahidi niko nao mpaka sasa, kesi namna ilivyokwenda. Hii ya kwanza. Ya pili, vile vile baada ya khutba nikafuatwa na Muislamu mmoja vile vile, na akanielezea kwamba kuna tatizo au kuna kadhia iliyotokea kwenye msikiti. Kadhia yenyewe, msikiti kulikuwa kuna ardhi tuseme mbele ya msikiti au ubavuni wa msikiti au nyuma ya msikiti, yani imeshikana na msikiti, ardhi ya mtu mwingine. Uongozi wa msikiti wakaonelea kwamba ardhi ile waifuate, wamtafute mwenyewe na waweke ofa ya kutaka kuinunua kwa lengo la kwanza kutumia ardhi ile kama sehemu ya maegesho ya magari, yani parking, lakini pia kuitumia kwa baadaye kama kutakuwa na project za upanuzi wa msikiti au kuweka madrasa, skuli au chochote ambacho msikiti baadaye itaonelea kufanya mambo hilo. Wakafuata taratibu zote, wakakutana na mmiliki wa hiyo ardhi, wakaingia kwenye mazungumzo, wakakubaliana mpaka kwenye kima wakakubaliana, na makaratasi yalikuwa tayari yashaanza kutengenezwa kwa maana sale agreement. Katokea bwana mwingine Muislamu ambaye kwa mtazamo wake akaiona kwamba ile ardhi iko mahali pazuri sana, na akiipata yeye kwake itakuwa ni miftah katika biashara zake. Kwa hivyo sasa akawa naye pia anaitaka ardhi hiyo hiyo ambayo msikiti au kamati ya msikiti waliokwenda kuifuata. Alipofika akaambiwa kwamba hii ardhi tayari kuna mazungumzo ambayo yameshakamilika, sasa kilichobakia ni kwenda kuandika tu makubaliano ya mauzo, sale agreement. Yule bwana katika kujua ni ngapi, akaambiwa ardhi hii itauzwa kwa kima fulani. Sitaki kutaja hicho kima kwa sasa hapa. Yule bwana akaweka ofa yake ambayo ni zaidi ya mara mbili, yani mara mbili ushei ya ile ofa ambayo kamati ya msikiti imetoa. Muuzaji ama mmiliki wa ile ardhi wala si Muislamu, kwake yeye anaangalia pesa, anaona hapa kuna pesa nyingi, akaamua kwamba yeye hizi karatasi ambazo wameshaanza kuandikiana aziweke pembeni, aende na huyu bwana ambaye amekuja na ofa kubwa kabisa sasa hivi. Haya mambo yamefanyika. Kaenda sasa, nao wanaandikiana makaratasi, na huku sasa upande wa msikiti wakaona vibaya, wakaona kwamba wameelewa kinyume na mtu ambaye ni mwenzao, yani ni Muslim, nao wakaamua kwamba waweke ofa double ya ile aliyoweka huyu. Yule bwana mmiliki wa ardhi ambaye si Muislamu anazidi kufurahika, ni kama wanasema natia ubani tena, endeleeni kukosana mupandishane bei. Yani sasa huyu anauza ardhi mara tatu ya ile kima cha ardhi yenyewe. Maalasaf, hiyo kesi hii sasa iko mahakamani baada ya kukosana baina ya kamati ya msikiti na Muislamu, wameshindwa kufika mwafaka, wamekwenda mahakamani. Nilipoelezewa habari kama hii, na mimi nikafuatilia kidogo kupata kuifahamu, nikaona ni kweli kabisa. Nikasema tunapokhtalifiana sisi, yani tumeambiwa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, mnapokhtalifiana katika jambo lote lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah na kwa mtume wake. Ni vipi maana kurudisha kwa Allah na kwa mtume wake? Utasema maana yake kurudi kwenye Qur'an na kurudi kwenye Sunna. Naam, lakini vipi hasa kufanya hivyo? Maana yake ni kwenda katika taasisi za Kiislamu zinazosimamia mambo ya Uislamu. Ikanijia fikra kwamba sisi hapa Kenya taasisi inayosimamia mambo yetu, na hapa sasa sina budi kuitaja kwa sababu Hakuna nyingine, ni hiyo tu, ni sulhu. Hii iliyosoma mwanzo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kweli sisi tunaifanyia kazi aya inayosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Kweli sisi tunaifanyia kazi aya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Kweli sisi tunaifanyia kazi qauluhu ta'ala, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kweli sisi tunaifanyia kazi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslim, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Kweli tumefanyia kazi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Hata tukataka kufanya aslihu baina akhawaykum, kuna vikwazo vingi sana hapa katikati. Tatizo kubwa sana sisi Waislamu tunalo. Tunataka kuangalia kwa nini, why are we failing? Wapi sisi tunaanguka, wapi sisi tuna fail? Tusihangaike kutafuta nje, tusihangaike tuseme sijui kuna nani huko nje, kuna adui huko nje, kuna nani sijui yule kataja majina. Tuanze kuangalia ndani kwetu sisi hapa, kuna matatizo humu ndani yetu sisi, na ni lazima kwanza tubadilishe mambo yaliyomo ndani yetu sisi, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni lazima tubadilishe hali tulionayo sisi, ndio mambo yetu yaweze kubadilika. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa dhul barkil karim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, watukufu Islam, baada ya kuyasikiliza na kuyafahamu inshallah matatizo tulionayo sisi ambayo ni mengi, nimetaja tu kwa haraka haraka, siwezi nikataja yote, lakini bila shaka nyote mtakuwa mnafahamu na matatizo mengine. Tusaidiane kidogo kuangalia what is the way forward, nini cha kufanya ili tuweze kurekebisha. Ya kufanya vitu ni vingi sana, nitaje tu kwa haraka haraka kama mifano, ili tutachukulia na mengine tuweze kuendelea nayo katika utaratibu ambao sisi tumeelekeza. Kwanza kabisa, katika mfano wa kwanza niliotoa katika matatizo yetu, wakadhi kutoa hukumu kinyume na maelekezo ya sharia, kwa kuwa amefuatwa na watu kulia na watu kushoto. Nadhani hapa tunakubaliana ama tunafahamiana, tunazungumza lugha ambayo ndio very common katika nchi hii, lugha inayoitwa corruption ama toa kitu kidogo, TKK. Hii TKK zamani sana, miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tukiambia TKK maana yake ni toa kitu kidogo, kisha baadaye kwamba hapana, sasa imepanda daraja inakuwa toa kitu kikubwa. Kisha baadaye ikapanda daraja tena inaambiwa toa kila kitu. Ikapanda tena tukaambiwa hapana, toa kisha kufa. Hii ndio hali ambayo sisi tuko nayo katika nchi hii, katika idara takriban karibu zote, zile za serikali ama si za serikali. Yaani ukitaka jambo lako lolote liende unavyotaka wewe, manake unafanya TKK sasa. Vyovyote iwe ni ile ya zamani ama ni hii ya sasa, lakini lazima uanguke na TKK ili mambo yako yaweze kwenda. Ndugu zangu Waislamu, natoa nasaha min qalbi, kutoka ndani ya moyo wangu. Sisi kama Waislamu ambao tunashikilia nafasi au nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali au katika taasisi nyingine ambazo si za serikali, tunatakiwa tuwe ni mfano mzuri wa Muislamu mwadilifu anayesimamia haki. Tuwe mbali kabisa na masala haya ya rushwa ama ya corruption ama ya TKK. Tusikubali kabisa kuendeshwa kupitia njia kama hizi. Hata tukaona kwamba mara nyingine kuna pressure ukiwa na wenzako pengine ambao sio Waislamu, wewe ukikataa kwa kuwa ni Muislamu, dini yako inakukataza, wenzako watakuona wewe ni mbaya, wewe ni mkorofi, wewe ni kikwazo, wanaweza wakakutoa kazini pengine, ama wakakuwekea fitina, ama wakakubambikizia kesi za uongo. Kubali yote hayo yafanyike, lakini usiingie.
Ili uwe ni mfano mwema katika nchi hii kwamba Waislamu siku zote wanasimamia haki. Tuwe mbali kabisa na kupendeleana, hata katika kuandika watu kazi. Andika watu kazi ikiwa una nafasi kama hiyo, kwa watu wanaostahiki, wenye uwezo na wenye vigezo, bila kuwa na upendeleo. Wacha watu wote wakuone kwamba unamkataa mtu ambaye ni wako wa karibu kabisa, lakini hana vigezo vya kazi kama ile, lakini umemchukua mtu mwingine ambaye si wa karibu na wewe, lakini ana vigezo ambavyo anastahili kuchukua kazi kama hiyo. Wacha watu waone hivyo na uwe ni mfano mwema. La pili, tunapokuwa katika hali ya mivutano miongoni mwetu, tuwe ni wenye kutafuta sulhu miongoni mwetu sisi. Ile aya tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Tutafute vipi tutarudisha kwa Allah na kwa mtume wake, tusiharakishe kukimbilia sehemu nyingine ambazo pengine hukumu zitakazotumika na sheria zitakazotumika pengine sio sheria za dini yako, sio sheria za itikadi yako ama za imani yako. Tuweze kuwa na sulhu miongoni mwetu sisi wenyewe. Jambo la tatu, sisi Waislamu tuna tabia ya kutosameheana, inaitwa tolerance. Hatuna tolerance, hatuna tolerance. Na hii sio katika haki za miamala za pesa, lakini hata katika ikhtilafu zetu katika masala ya kifiki ama ya kidini, tunapokhtalifiana katika masala madogo madogo, tunaweka chuki kubwa sana miongoni mwetu, tunakatana kwa sababu hatuna tolerance. Tunatakiwa tujifundishe tabia ya tolerance, ya kuwa na uvumilivu, kuvumiliana na kusameheana. Inafika mahali Muislamu kwa kukosa tolerance anamkata ndugu yake ambaye ni Muislamu, kwa sababu anakhtalifiana katika jambo la fiqh fulani, anakwenda anashikana na mtu mwingine ambaye ni katika dini tofauti pengine kabisa, au anaondoka katika msikiti kwa sababu kwa fikra zake msikiti ule kuna vitu ambavyo yeye anakhtalifiana navyo, anakwenda anajenga msikiti mwingine karibu, anakuwa na misikiti miwili sehemu hiyo hiyo moja, wakati kuna Waislamu maelfu na maelfu wana shida, hawana chakula, hawana nguo, hawana namna ya kujikimu. Sisi tunapoteza pesa zetu katika kujenga misikiti karibu karibu, kwa sababu tu mimi msikiti huu siwezi kwenda kwa sababu pale kuna kitu fulani ambacho wanafanya mimi sitaki, ama kuna kitu fulani wao hawafanyi mimi nataka lazima kiwe kinafanyika. Tunashindwa kuwa na ile tolerance. Lazima tuwe na tabia tolerance. Hii tabia kutokuwa na tolerance ndio inatupelekea pia sasa tunapokuwa katika miamala ya nini civil nini cases ama miamala ya kifedha, ndio pia tunakuwa hatuna ile spirit ya kuvumiliana. Moja kwa moja tunakorofishana, tunapeleka mbele huko, na tunamwacha mwingine ambaye si katika sisi huwa anafaidika katika zile khilafu zetu. Ndugu zangu Waislamu, huu ujumbe napenda kuufahamu kama nilivyokusudia, ya kwamba tunatakiwa sisi kuwa kitu kimoja, tujenge umma wetu uwe ni umma mmoja. Tukiwa pamoja sisi ni umma wenye nguvu kabisa, ni umma wenye heshima kweli kweli, ni umma ambao tunamiliki zile sababu zote za kufanya sisi kuwa ni umma bora mbele ya watu wengine wote duniani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Huu ubora wetu sisi unapatikana katika masala kama haya. Tukishindwa kuyafanya haya, tunakosa ule ubora na hakuna tofauti baina ya sisi na hao wengine. Sisi ni umma bora katika nyanja zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwanza huu ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa Kiislamu, yani the Muslim world, leo hii unapatikana katikati ya dunia, katikati ya dunia. Yani kuna watu wa mashariki na kuna watu wa magharibi, wote wanatazama al-alam islami, ulimwengu wa Kiislamu. Hii ni sehemu moja tu ya ubora kwamba tuko katikati. Katikati ndio tawazun, katikati maana ndio balance, katikati ndio center.
Katikati ndio connection, katikati ndio control of right and left. Mwenyezi Mungu ametujalia sisi katikati. Huu ndio ubora. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba al-alam islami, ulimwengu wa Kiislamu umekaa katika routes ambazo zinaitwa strategic za bahari, za ardhini mpaka za angani, tangu enzi hizo mpaka leo hii, ruti zote za biashara kubwa kubwa, biashara za mashariki na za magharibi kubwa kubwa zote zinapitia katika ruti za Waislamu. Zinapitia pale Yemen, inaitwa Babul Mandab, zinatokea Suez Canal Misri. Mpaka leo hii, miaka yote hiyo mpaka leo hii, zikitoka hapo zinapitia mahali panapoitwa Gibraltar, Morocco, strait ndogo ile katika Mediterranean. Hii ndio ubora tulionao sisi, tumepewa mahali na routes ambazo ni strategic katika uchumi wa dunia. Allah amejalia ulimwengu wa Kiislamu vile vile unakaa katika reserves kubwa sana za madini mbalimbali, mafuta, gesi, dhahabu, taja yote unayojua wewe katika madini yaliyokuwa ni yenye thamani kubwa sana, yanapatikana katika nchi mbalimbali miongoni mwa nchi za Kiislamu. Uchumi wa dunia wote uko kwetu sisi, mshikamano wa dunia wote ndio sisi umethibiti. Kwa nini leo sisi tuwe tumekatika vipande vipande? Tatizo ni kubwa sana liliyoko miongoni mwetu sisi. Ni lazima tukubali na tuamini kwamba tuko kwenye tatizo, na tuamini kwamba ni lazima tutafute suluhisho ya tatizo letu kama hili. Tukiamua, insha Allah tutafika mahali ambapo tunakusudia. Wala usiseme kwamba kuna njama nyingi zinazofanywa. Hapana, njama zote zitakazofanywa nje huko haziwezi zikapata nafasi ndani ya umma huu, ila sisi wenyewe tunatoa mianya, ndizo njama za nje zinapata kuingia. Lakini tukiwa na mshikamano kisawasawa, njama za nje zote zinafanya watakayofanya, wanachotaka kufanya, wala sehemu hawatofanya, watafanya. Ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikuna. Kabla hapo anasema yuriduna an yutfi'u nura Allah biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha kafirun. Wataendelea na njama zao kila siku, lakini tunapokuwa na mshikamano wa kisawasawa, njama zao zote zitakuwa zinadunda, zinarudi, hazitoboi, haziingii ndani. Tukufu Waislamu, tukiwa katika siku njema na tukufu ya Ijumaa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza na kutukumbusha,